Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislam na mpenzi katika iman, kokote pale ulipo duniani juu ya huu mgongo wa ardhi, na kuamkia mamkizi mema, mamkizi bora kabisa kutoka kwa Mola wetu mtukufu, nayo si mengine ila ni amani ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu yako na baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala na amani zake. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa darsa zetu mbalimbali tunazofundishana mambo mbalimbali muhimu kabisa katika maisha yetu, mambo ambayo yanatusaidia katika changamoto mbalimbali tunazokumbana nazo katika jamii tuliyokuwa nayo. Leo biiznillahi alkarim tunaendelea tena na darsa katika kujifunza mambo mbalimbali. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, leo tunaomba tuzungumzie biiznillahi alkarim juu ya wale ambao ndugu zetu waliyesibiwa na kitu kinachoitwa sihrul waswas, wale ambao wamesibiwa na wasiwasi. Kuna baadhi ya watu wanaishi katika hii jamii, lakini anakuwa na wasiwasi kupita kiasi, anakuwa ana uoga uliopitiliza, anakuwa na tafashi ya moyo, moyo muda wote hauna amani, muda wote anawaza labda nitakufa, muda wote akikaa anawaza labda huenda kesho jua silioni tena. Wasiwasi, hofu imemjaa katika moyo wake, hana raha ya nafsi. Na kuna mtu mwingine ana kila kitu maskini yuko nacho, lakini maisha yake yamekuwa ya hofu na wasiwasi, muda wote anaogopa, muda wote anapata wasiwasi. Ndugu yangu mpenzi, ikiwa wewe una changamoto ya jambo hili, basi biidhnillahi taala, naomba siku ya leo nitegee sikio lako la moyo kwa umakini wa hali ya juu baada ya sikio lako la kichwa, ili niweze kukupasha habari hizi muhimu kabisa zitakazoweza kukusaidia katika safari yako nzima ya kuondosha hofu na uoga katika nafsi yako na katika mwili wako, ili uweze kuishi sawa sawa. Ndugu yangu, lazima nikufahamishe ya kuwa yapo mambo yanayompelekea mtu kupata wasiwasi na kupata hofu na uoga. Miongoni mwao kuna kitu kinaitwa sihrul waswas, uchawi wa kumtia mtu wasiwasi, uchawi wa kumtia mtu uoga, uchawi wa kumfanya mtu muda wote anakuwa na hofu. Kuna watu hawawezi kulala katika chumba kimoja peke yake. Wako baadhi ya watu hawezi kulala bila taa kuwa inawaka. Wako baadhi ya watu hata kama anatembea anahisi kama kuna nyuma kuna mtu anamfuata, muda wote ana wasiwasi, muda wote ana uoga. Na kuna baadhi yetu wamekaa usingizi maskini usiku hawezi kulala kwa amani. Kila akilala anaona kama malaika wa mauti atatokea engo hii, ama kesho mimi jua la kesho nitakuwa silioni, ama anakuwa na tafashi ya moyo, raha hana, anakonda, anapata shida na mitihani mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu ya sihrul waswasi, uchawi wa kumtia wasiwasi. Lakini kama tunavyofahamu pia, fala sihran illa biisti'anatin min ash-shaytan, hakuna uchawi unaoweza kufanya kazi ila ule unaotokana na msaada wa sheitani. Kwa hiyo wakati mwingine sheitani khadimu sihr, aliyemuingia yule mwanadamu, sheitani yule ana uwezo wa kukufanya uwe una hofu nyingi, wasiwasi nyingi na matatizo ya presha na moyo. Baadhi ya watu wapo ambao wameshafika mpaka kwa madaktari, ma specialist, kwa sababu hii anakwambia moyo wangu muda wote unakwenda mbio, unadunda, hauna raha, moyo wangu hauna amani. Maskini mpaka mtu anakonda, anakosa amani ya moyo. Amekwisha kunywa dawa za hospitali, kakutana na maspecialist, madokta wakubwa, lakini bado changamoto yake ipo vile vile. Ndugu yangu, lazima nikufahamisha kuwa wakati mwingine sheitan anakuwa amekuingia, amekukamata, na baada ya kukamata anakutia wasiwasi katika moyo wako. Hatimaye muda wote unaona pressure inakuwa iko juu, muda wote unaona jasho inakufunka kwa uoga. Cha ajabu unachokiogopa haukijui ni kitu gani. Fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ikiwa wewe ni mwanga wa hili wasiwasi, uoga, tafashi ya moyo, amani hauna, insha Allahu taala ungana na mimi katika siku hii ya leo nikufundishe moja katika dua mujarrab kabisa kabisa itakayoweza kukusaidia biidhnillahi alkarim kuondokana kabisa na changamoto hiyo. Cha kwanza kabisa ndugu yangu muathirika wa hili tatizo, cha kwanza kabisa, bismillah, tafuta mchanganyiko wa mafuta ya aina nne. Hizi aina nne za mafuta ni aina nne za mafuta mujarrab sana ndugu yangu. Miongoni mwao yapo mafuta ambayo Allah amepata kuyapia ndani ya Qur'an. Tafuta mafuta ya tini, tafuta mafuta ya zaituni, tafuta mafuta ya mkunazi na tafuta mafuta ya habat saudai. Narudia tena, Tafuta mafuta ya tini, tafuta mafuta ya zaituni, tafuta mafuta ya mkunazi na mafuta ya habat saudai. Mafuta ya tini, mafuta ya zaituni, mafuta ya mkunazi na mafuta ya habat saudai. Aina nne hizi za mafuta ndugu yangu utakazozipata ni katika mafuta mujarrab sana ndugu yangu Muislam. Allah amepata kuapia ndani ya Qur'ani tukufu pale aliposema watini wazaitun, ninaapa mimi Mwenyezi Mungu juu ya mti wa mtini na mti wa mzaituni. Wanawachuoni wanasema al-azimu la yuqsim illa bi'azim, aliye mtukufu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala huwa haapii ovyo ovyo ndugu yangu. Ukimwona Allah anaapia, kaa ukifahamu anachokiapia ni kitu kikubwa na kizito, na anachokiapia ni kitu kikubwa na chenye faida kubwa ndugu yangu. Allah pekee ndio anaapia kwa viumbe vyake, bali sisi tukiapa tunaapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema watini wa zaitun, ninaapa mimi Mwenyezi Mungu juu ya mti wa mtini wa zaituni. Khaliqu kulla shay'in wa malikihi, bingwa wa mabingwa Allah subhanahu wa ta'ala anapoiapia kitu ndugu yangu Muislam, la shaka fihi, kitu hicho kina faida kubwa kabisa katika maisha ya mwanadamu. Sasa ukishatafuta haya aina nne hizi za mafuta ndugu yangu Muislam, unatakiwa uyachanganye kwa pamoja. Ukishachanganya mafuta haya alafu uyaweke wazi. Yatakapokuwa yako wazi, sasa ndo ukamate kalamu pamoja na karatasi, alafu andika kisomo hichi nitakachokuelekeza hapa. Biidhnillahi lkarim, utaona maajabu makubwa kabisa ndugu yangu kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapokuwa umeshafungua mafuta yako ndugu yangu Muislam, kisomo cha kwanza kabisa utakachoanza nacho, fungua Qur'ani tukufu, alafungua Suratu Quraishi, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Aya, sura hii utaisoma mara 41. Hakikisha wakati unasoma pumzi yako, upepo yako inayotoka katika mdomo inapulizia katika mafuta yale, mafuta yenye baraka. Kwa hiyo Suratu Quraish unazisoma mara 41. Ukishamaliza hapo, njoo sasa uchukue sura ambayo ni kiboko ya wachawi, kiboko ya majini, kiboko ya mashaitani, kiboko ya kila kiumbe muovu mwenye kutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Ni Suratu Nas. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi min aljinnati wan nas. Sasa sura hii Suratu Nas, sura kiboko kabisa ndugu yangu kwa kila sheitani na mwanadamu au kiumbe muovu anaitia wasiwasi katika nyoyo za mwanadamu, unaisoma mara 41 katika mafuta yale. Ukishaimaliza kusoma mara 41 na kufundisha swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala hii ya Mtume nayo utaisoma mara 41. Swala ya Mtume nasema hivi: Allahumma salli ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Aya, swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama unaisoma mara 41, pumzi yako inaangukia katika mafuta yale. Allahumma salli ala Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa ashabihi wa sallama. Mwisho kabisa sasa soma sasa ndugu yangu Muislamu na mpenzi katika imani, kokote pale ulipo unaponisikia ndugu yangu, unasoma uradi huu, uradi mzito ndugu yangu, uradi mkubwa kabisa. Kila sheitani muovu na mwanadamu mchawi wanajua uzito wa uradi huu kwa mwanadamu atakayeusoma uradi huu. Ndugu yangu Muislamu, ni uradi mzito kabisa, ni uradi ambao ukishikamana nao biidhnillahi alkarim, wallahi alazim, ndugu yangu Muislamu, wachawi watakuona kama kituo cha polisi. Uradi wa ajabu kabisa huu ndugu yangu, uradi wenye faida kubwa ndugu yangu Muislamu. Uradi unasemaje? Uradi unasema subhanal malikil quddus rabbil malaikati waruh jallalta samawati wal arda bil izzati wal jabarut. Narudia tena ndugu yangu Muislamu, subhanal malikil quddus Rabbil malaikati waruh jallalta samawati wal ard bil izzati wal jabarut. Narudia tena kwa mara ya mwisho, subhanal malikil quddus rabbil malaikati waruh jallalta samawati wal arda bil izzati wal jabaruti. Uradi mzito kabisa huu ndugu yangu, ukiusoma uradi huu biidhnillahi alkarim katika mafuta hayo niliyokuambia mara 41 biidhnillahi alkarim, mafuta yanakuwa ni mujarrab, makali yenye uwezo wa kupambana na sihr alwaswas, uchawi wa kumtia mtu wasiwasi akawa anauoga, anashindwa kufanya mambo yake katika ufanisi na hali inayotakiwa. Kama tunavyofahamu ya kuwa wakati mwingine tunafahamu tunapotoa darsa hizi na kuelekeza watu mambo haya, wapo ambao hawajui kusoma na hawezi, anatamani, ana mtihani kama huo wa uoga, ana mtihani wa wasiwasi, ana mtihani kama huo, lakini namna ya kuisoma ama kutengeneza namna hii anakuwa hawezi. Biidhnillahi alkarim. Ndugu yangu Waislamu, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yapo ambayo moja kwa moja tumeyaandaa. Haya mafuta unayaona ni mchanganyiko wa hizi aina nne za mafuta: mafuta ya tin, mafuta ya zaitun, mafuta ya mkunaz na mafuta ya habba saudai. Unapoyasomea mafuta haya kisomo hichi biidhnillahi alkarim, alafu akawa anapaka mgonjwa wake asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa takriban siku 21, biidhnillahi alkarim, uchawi wa wasiwasi, uchawi wa kuogopa, uchawi wa kuleta tafash katika moyo, moyo unapiga kupita maelezo, biidhnillahi alkarim. Hii ni mujarrab ndugu yangu Muislamu. Hauwezi kuandaa, basi biidhnillahi alkarim wasiliana na sisi insha Allahu taala, utakuwa ni mwenye kuyapata biidhnillahi alkarim, na Allah subhanahu wa taala atakupa shifa kwa idhni yake yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Nas'alullah al-aliyya al-azima an yujammi'ana bil afiyati wassalama. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.